Halo mkulima, habari yako? Hapa ni Minja Kilimo na nataka kuzungumza na wewe mkulima wa nyanya, mkulima mdogo, mkulima mkubwa, unayeanza, uliye na uzoefu, usiye na uzoefu. Nataka kushare na wewe kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana kwenye kilimo cha nyanya. Wakulima wengi mnakosea kwenye jinsi ya kuhudumia zao, hasa zao la nyanya. Kati ya zao ambalo linasumbua sana, kati ya zao ambalo linaumiza kichwa sana ni nyanya, ndugu zangu. Lakini ni zao ambalo ukifuata kanuni zake na utaratibu wake na agronomic practices zake ni zao rahisi sana. Utalima kwa kurelax. Sasa leo nataka niwaonyeshe ni wapi ambako wakulima wengi mnakosea na ni nini ambacho mnatakiwa mfanye. Ambatana pamoja nami katika video hii. Zao la nyanya kimsingi ni zao ambalo linahitaji usafi. Usafi ni silaha namba moja kwenye zao la nyanya. Na unapohitaji kufanya kilimo cha zao la nyanya kwa manufaa, kabla ya kufikiria mambo mengine yoyote, fikiria kwanza kuhusu usafi wa shamba. Je, unamudu? Unamudu kuwa msafi shambani? Kama hicho unakimudu, basi unaweza ukafanya kilimo cha nyanya. Lakini kama haumudu ishu ya usafi, my dear friend, achana kabisa na kuwaza kuingia kwenye nyanya, maana utapata headache, utakufa na pressure kabla ya muda wako. Utasumbuliwa na nyanya hujaiona, magonjwa hayatakayoishi shambani kwako. Kwa hiyo jambo la kwanza na la msingi ambalo nataka kuasisitiza kwenye kilimo cha nyanya ni usafi wa shamba. Hakikisha shamba ni safi, halina magugu kama ile unavyoona limesafishwa, liko vizuri. Hakikisha shamba linapaliliwa, liko safi muda wote. Lakini cha pili, hakikisha unasafishia, unatolea majani yote ya chini yaliyozeeka. Kadiri nyanya inavyozidi kukua ndivyo ambavyo majani yanazidi kuzeeka na kukosa nguvu. Haina tofauti na maisha ya kawaida ya binadamu. Kadiri mtu anavyokuwa, umri unavyokwenda, ndivyo ambavyo anapoteza uwezo wake wa kupambana na magonjwa, body immunity inashuka. Kwa hiyo kushambuliwa na magonjwa ni rahisi. Ni hivyo hivyo hata kwenye nyanya, na si nyanya tu, na mmea mwingine wowote ni hivyo hivyo. Jinsi unavyokuwa ndivyo ambavyo unapoteza ile plant immunity. Kwa hiyo kwa nyanya ni zaidi sasa, matokeo yake tunayaona dhahiri shairi kwa haraka kuliko zao jingine. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kukifanya, hakikisha shamba lako ni safi, hiyo moja. Lakini mbili, hakikisha una pruni majani yote ya chini. Kwa nini tuna pruni majani ya chini? Ngoja nikupe siri hii. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kadiri nyanya inavyokuwa ndivyo ambavyo majani ya chini yanapoteza uwezo wa kupambana na maradhi, ila yanaongeza uwezo wa kupokea maradhi. Do you see the concept? Yana lose uwezo wa kupambana na maradhi, yanaongeza uwezo wa kupokea maradhi. Kwa kinachofanyika ni kwamba iwapo hauja pruni majani ya chini, utakuwa umeruhusu cycle ya maradhi, wadudu kwenye shamba lako la nyanya, cycle ambayo haikatiki, cycle ambayo haiishi. Kwa sababu kimsingi lile jani ambalo tayari limeshaathirika la kwanza kabisa, kwa mfano issue ngumu sana kwa sasa hivi kwenye nyanya ambayo inasumbua watu wengi ni chora chora, leaf miner. Najua hata kwako hiyo kesi umeiona. Leaf miner ni mdudu ambaye anaingia mapema sana shambani, kwenye hatua za awali kabisa anaingia. Kwa hiyo majani yale ya mwanzo yanachorwa chorwa, yanakuwa yamechorwa chorwa sana, yanakuwa affected kwa mara ya kwanza. Kwa mmea unavyozidi kukua, lile jani linabaki likiwa limeathiriwa, halina uwezo tena wa kupambana na maradhi, kwa sababu kimsingi chora chora anavyochora mule anaharibu zile cells zilizoko kwenye jani. Cell kwa hiyo zinakufa, cells zikifa hamna ulinzi tena wa jani. Kwa maradhi yakija ni rahisi sana kupokea maradhi. Alafu sasa si haujayatoa yale majani, kwa yale maradhi yanapanda kiurahisi kwenye majani mengine ya juu. Na kimsingi majani machanga yale ya juu Mara nyingi unakuta hayajaathirika. Unaweza kukuta mmea majani ya chini yameathiriwa sana, lakini yale ya juu yanayochipua yako salama. Ni kwa sababu yako strong kupambana na maradhi. Ila the way utakavyoendelea kuacha yale majani ya chini yakiwa na maradhi, ndivyo ambavyo unaruhusu mashambulizi kuongezeka kwenye mmea wako. Hebu tazama mmea huu. Hebu tazama majani haya ya juu ambayo ni majani machanga, hayo yanayoendelea kukua. Unayaona eh? Yako kijani nzuri, hayana madoadoa, leaf spot hakuna, wala bacterial canker hakuna, yako vizuri. Zaidi tu yanaonyesha yanahitaji mbolea, lakini kwa maradhi hakuna. Sasa twende tushuke nao huu mmea chini tuone majani yale ya chini yakoje. Tizama hayo, tizama majani haya, ni mmea ule ule. Naona hilo jani jinsi lilivyo. Kwanza lina chlorosis. Hii hali ya unjano tunaita chlorosis. Ni chlorosis iliyopitiliza, manake ili jani limepoteza uwezo wake wa kutengeneza chakula. Hapa lilipo halitusaidii chochote, zaidi linatuletea maradhi. Lakini kuna leaf spots kama unavyoziona. Unaona eh? Haya ni majani ya mwanzo kabisa haya, wakati mmea unakuwa kuwa, unaweza ukaona haya yamechoka. Sasa kinachofanyika ni nini? Haya usipoyatoa hizi leaf spots zinapanda juu. Cheki jani hili, unaziona eh? Maana zimetoka huku zimepanda. Hili tusipolitoa, hizi leaf spots zitaendelea kupanda juu. Hatimaye haya nayo yatakuja yataathiriwa, haya juu nayo yataathiriwa. Sasa ukiendelea kuuacha mmea katika hali hii, maana yake utaendelea kuhudumia, utaendelea kupiga dawa. Kwanza hapa utatumia sumu nyingi kwa majani haya yasiyokuwa na sababu, alafu hayasikii dawa kwa sababu tayari haya yana uwezo wote wa kukechi chochote zaidi ya kukechi magonjwa. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, utapuliza dawa na hizi hali za mvua zinazoendelea, yani wewe kila siku utakuwa unalia, maana maradhi yanaendelea kupanda juu, na mmea unavyokuwa unasumbuliwa sumbuliwa na maradhi, unapokuwa na stress za maradhi za kila wakati, ni sawasawa na binadamu. System ya maisha Mungu alivyoiumba kwenye mfumo wa mwili wa binadamu ndivyo ilivyo kwa mmea. Unavyosumbuliwa sumbuliwa na maradhi, kinachotokea utaanza kufanya flower abortion. Maua haya yatakuwa yanadondoka kwa sababu mmea hauna afya njema, hauko sawa. Kwa hiyo kitakachotokea utapata madhara mengi, mmea utadumaa, stunted growth, na uzalishaji utakuwa chini. Kwa hiyo hiki ndicho tunachokizungumza, mpenzi mkulima na mtazamaji, hiki ndicho tunachokizungumza. Huu ndo wa kutoa, huu uchafu ndo wa kutoa. Unaweza ukatumia tu hata mkono hivi kwa nyanya changa kama hii, wala hamna sababu ya kupata shida, lakini zaidi tunashauri utumie kisu. Haya yote takiwa uyasafishie, uache mmea ukiwa free ukue. Haya, tizama mmea mwingine huu. Hii nyanya jamani, ina muda, ina miezi miwili, bado changa kabisa, ina miezi miwili tu, lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo imeshachoka kwa sababu haijafungwa, haitaki hivi. Haya sio maisha yake, tunaiforce. Na kama tulivyotangulia kusema, tumepata changamoto kubwa, hasa upatikanaji wa miti imetusumbua. Kwa ambacho tunakushauri kabla hujaanza, ili usipitie hii experience tunaipitia Minja Kilimo, hakikisha miti iko tayari, una uhakika wa miti, ili nyanya inapofikisha mwezi mmoja tu unaanza kuifungia. Kwa hiyo ikiwa kwenye umri huu inakuwa ishafungiwa, na ukiwa umeifungia ni rahisi kuisafishia, tofauti na ikiwa hivi. Sasa hebu tazama hii nyanya. Kile tunachokizungumza ni hiki. Haya majani haya, haya, haya yote yamekomaa, yameshachoka, yana bacterial wilt, yana bacterial canker, yana leaf spot ambazo zinakwenda zinashambulia hadi maua. Kama unavyoona maua yanakauka. Ni si shida, ni uchafu tu hapa, lakini hizi spots unaweza ukaona zinakwenda Mpaka huku. Sasa zikishafika huku hamna tena maisha hapa. Hii ni pesa tayari imeshapotea. Haya mapya unayaona yana nguvu, lakini hizi spots zinakuja. Kwa maana yake inapaswa tusafishie kama tulivyosema, hizi zote zitoke hizi. Tukishatoa huu uchafu wote, nyanya hii ifungwe. Ikishafungiwa ndo tunaingia sasa kwenye chemical control. Lakini kwanza tunaanza na mechanical control ambayo ni hii tunayoifanya. Baada ya hapa sasa tunakuja kuanza tukipiga sasa sumu hapa, yani nyanya inakaa mkao. Piga sumu tukitia mbolea, ukirudi baada ya wiki mbili hapa utakataa kwamba nyanya sio hii, maana itakuwa iko vizuri, itanawiri vizuri na inakwenda vizuri. Hiki ndicho ambacho haswa mkulima wa nyanya anapaswa kukifanya hiki. Sasa hebu cheki huo mzigo. Na hapa sijamaliza kuiprune. Sasa haya yanakula dawa yako, huu uchafu unakuletea maradhi shambani kwako. Utatibu hiki kitu, utatibu leaf spot wakati tayari agent yupo hapo hapo shambani kwako, umemwacha, hujamtoa, afu unakazana kutibu, unakuwa hamna kitu unachofanya, unatonga maji kwenye kinu. Kwa mkulima, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni hiki tunachokuonyesha hapa. Safisha nyanya iwe safi, then sasa njoo anza kutafuta solution ya sumu. Ukishapuliza shamba safi, maisha yanaenda. Mpaka hapo tunaamini kuna kitu ambacho umejifunza katika kuimarisha usafi wa shamba lako, na hicho ndicho ambacho tulitamani kushare na wewe ili kukupunguzia stress ya kupambana na magonjwa, lakini stress ya kubadilisha badilisha madawa. Utateseka sana. Kwa zingatia point hiyo ya msingi, usafi wa shamba lako. Palizi kwa wakati, na kwa kipindi cha masika tunasisitiza na tunashauri uinulie matuta nyanya yako kama hii ambayo Minja Kilimo tumeilima hapa, ipo juu ya matuta. Fanya hivyo, utaepusha shida nyingi. Lakini kingine ni kupruni majani yote yaliyozeeka, yote yaliyochoka. Mmea uache ukiwa na majani tenda ambayo yana uwezo wa kutengeneza chakula, ambayo yana chlorophyll ya kutosha, yanaweza kufanya photosynthesis, yanaweza kupambana na maradhi, ambayo ukipiga sumu basi inakuwa na matokeo chanya. Na kingine ni kufungia nyanya kwa wakati. Hii changamoto ambayo tunaipitia Minja, hatutaki uipitie. Andaa miti mapema. Nyanya inapokuwa na mwezi mmoja, anza kufungia. Kwa hii nyanya yetu hapa itakuwa imeshafungiwa siku nyingi, hizi shida wala tusingeziona. Lakini tunamshukuru Mungu tayari miti tumepata, na anytime tutafungia nyanya hii, na tuonane kwenye video nyingine tutakuandalia wakati tunafunga miti kwenye nyanya hii. Tutakuonyesha pia katika zoezi hilo ili upate experience na ujifunze vitu kadhaa. Mpaka hapo tukushukuru, na kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Utajifunza vingi moja kwa moja kutokea shambani. Hii ni elimu isiyogoshiwa, elimu ambayo ni ya vitendo, sio theory. Tunakuonyesha moja kwa moja na tuna uzoefu wa kutosha kwenye kilimo. Kwa tunachokieleza tunakifahamu, tuna uhakika nacho na tunaamini ukikifanyia kazi utapata matokeo. Tuonane kwenye video nyingine. Usiache kulike, comment kama video hii imekuwa msaada kwako, lakini share kwa ndugu jamaa na marafiki, nao wapate elimu hii adhimu kabisa. Kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.